Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema na kibali ambacho ametupa tena leo. Mtu wa Mungu, unapopata kibali ya kuweza kuamka na unapopata nafasi tena ya kuona siku nyingine, si kwamba ni maigizo kwako, si kwamba ni jambo la kawaida kwako, si kwamba jambo la kuchukulia tu kawaida kwako. Hapana. Unapoiona majira mengine, unapoona siku nyingine, unapoona masaa mengine, unapoona siku imebadilika, hakika una kila sababu ya kumshukuru Mungu, una kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Una kila sababu ya kumwambia Mungu ninakushukuru. Oh, mwambie tu Mungu ninasema asante kwa sababu umenipa nafasi nyingine tena, nafasi ambayo sitakaa nione. Unapoona nafasi nyingine ni muujiza kwako, ni muujiza kwako, ni muujiza kwako kuiona siku nyingine, ni muujiza kwako kuiona majira mengine, nyakati nyingine. Hebu mwambie tu Mungu ninakushukuru Baba, ninakutukuza Baba, ninakusifu. Asante Baba yangu, asante Mungu wangu, asante kwa upendo wako, asante kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa mapambazuko mema, ninakushukuru kwa mapambazuko mazuri, ninakushukuru kwa mapambazuko ya ajabu sana, mapambazuko ambayo mimi kibinafsi sitakaa nione Bwana, kuiona mapambazuko yaliyo makuu Bwana siku ya leo kwangu ni muujiza, kwangu ni baraka, kwangu ni baraka, kwangu ni baraka, kwangu ni muujiza Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa kutuamsha, asante Bwana kwa kutupa majira yaliyo mema, majira yaliyo mazuri. Umetupa majira mengine Bwana. Ndio maana watoto wako tunasogea mbele zako tukikushukuru, tunasogea mbele zako tukisema asante, tunasogea mbele zako tukisema asante Yesu. Na yeye Bwana wa majeshi, pokea shukrani zetu, pokea asante zetu, pokea asante zetu Mwokozi wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mioyo yetu inakushangilia wewe Bwana, mioyo yetu inakusifu wewe Bwana, mioyo yetu inakushangilia na kukusifu. O, mtunga Zaburi anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. O, wema wako Bwana umetutunza, wema wako umetutunza toka majira ya usiku hata sasa ni majira ya siku nyingine Bwana. Tunakushukuru Baba yangu, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu wa Mungu, tunaposogea siku ya leo mbele za Mungu, tunahitaji tukamuite Mungu, tukashinde katika kila jambo. Mungu akatusaidie tukashinde katika kila jambo, kushinda vyote katika jina la Yesu. Unaweza tu ukajisemea moyoni mwako, nitashinda vyote katika jina la Yesu. Tamka tu kwa imani, nitashinda vyote katika jina la Yesu, nitashinda vyote katika jina la Yesu. Ni kweli kabisa, katika maisha ambayo unaishi, upo katika maisha yaliyojaa na ushindani wa kila namna. Upo kwenye maisha, upo kwenye dunia ambayo kumejawa na ushindani wa kila namna, ushindani wa nguvu za giza, ushindani wa nguvu za kiroho. Unapokutana na ushindani wa namna hii, maana kwamba wakati mwingine shetani yupo anashindana na wewe ili usishinde kwenye eneo ambalo upo. Shetani yupo kuandaa mazingira ili wewe ushindwe. Shetani yeye yupo kuandaa mazingira ili wewe uanguke kwenye eneo ambalo upo. Na wakati mwingine Yesu Kristo naye pia anaandaa mazingira ili wewe uzidi kushinda kwenye eneo ambalo upo. Kristo Yesu anaandaa mazingira wewe uendelee kushinda kwenye kila eneo la maisha yako. Ni kweli kabisa, maisha unaoishi unakutana na changamoto, maisha unaoishi unakutana na visa vya kila namna, unakutana na majaribu ya kila namna, unakutana na matatizo ya kila namna, lakini Mungu kusudi lake yeye anachohitaji ni wewe ushinde, ni wewe uinuke, ni wewe usonge mbele, ni wewe uwe juu zaidi, kwa sababu Mungu hapendi wewe uishi maisha ya kushindwa, hapendi uishi maisha ya kukata tamaa. Yamkini ninapoongea hapa saa hii, yupo mtu ambaye maisha yake ni ya kurudi nyuma, hajawahi kufurahia maisha ya kushinda, hajawahi kufurahia maisha ya kustawi, hajawahi kufurahia maisha ya kuwa juu. Nataka nikuambie, maisha ya kuwa juu, maisha ya kustawi kwenye eneo lolote lile ni maisha ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha ya kwetu. Sio mpango wa Mungu wewe ushindwe, sio mpango wa Mungu wewe uishie njiani, sio mpango wa Mungu wewe ufeli hiyo biashara, sio mpango wa Mungu wewe uishie njiani kwenye hiyo huduma, sio mpango wa Mungu wewe uishie njiani kwenye hiyo kazi unayofanya, sio mpango wa Mungu wewe ufukuzwe kwenye hiyo kazi. Hapana, mpango wa Mungu ni wewe kustawi. Ndio maana ukisoma kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana anasema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Kwa nini anasema hivyo? Anasema hivyo kwa sababu anachohitaji ni wewe kupiga hatua, ni wewe kufanikiwa, ni wewe kushinda. Wana wa Mungu siku zote ni wana ambao wanashinda, ni wana ambao wanastawi. Kwa hiyo na wewe nataka nikutie moyo siku ya leo ya kwamba Mungu amekusudia wewe ushinde na zaidi ya kushinda. Ushindi wa Mkristo haupatikani kwa nguvu za kibinadamu, haupatikani kwa fedha, haupatikani kwa mali, haupatikani katika kumtegemea mwanadamu. Ushindi wa Mkristo siku zote unapatikana kwake yeye kumtegemea Mungu, kwake yeye kuwekeza maisha yake kwa Mungu, kwa sababu yeyote yule anayemtegemea Mungu uwe na uhakika kabisa maisha yake ya ushindi ni kila siku, ni kila siku, ni kila nyakati, ni kila dakika, na huwa anaamini ya kwamba kwa kuwa ninamtegemea Mungu, kwa kuwa nimewekeza kwa Mungu, kwa kuwa Mungu ndiye kimbilio langu, kwa kuwa Mungu ndiye ngome yangu, ndiye msaada wangu, hakika nitashinda. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokufa na kufufuka alitupatia ushindi dhidi ya dhambi, dhidi ya shetani, dhidi ya hofu, dhidi ya laana na kila nguvu ya adui. Kwa hiyo kila anayemwamini Kristo ana haki ya kutembea katika ushindi na kutangaza matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba hebu leo tunapoenda kuomba, mwambie Mungu, ninatamani ushindi kwenye eneo fulani. Ninatamani, yamkini kuna mahali wewe kila ukisimama unaanguka, kila ukianzisha kitu fulani hakifanikiwi, kila unapoanza kwa habari ya project fulani unaona tu unajikuta unashindwa, unaona tu unajikuta kwamba wewe hauna namna nzuri ya kuweza kushinda. Lakini nataka nikwambie kwamba unaposoma kitabu cha Warumi 8:37 anasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Mungu yeye amekusudia sisi tushinde. Mungu yeye amekusudia yeye tuzidi kuwa juu, sio chini. Ni kusudi la Mungu kuwa juu, ni kusudi la Mungu sisi kuwa juu siku zote. Na shetani kusudi lake yeye aone wewe uko chini. Yeye furaha ya shetani akuone wewe unaendelea kubaki pale pale, akuone wewe unaendelea kulia, akuone wewe unaendelea kuwa ni mtu wa maumivu, akuone wewe ni mtu ambaye unakuwa na masononeko ya kila namna, akuone wewe ya kwamba ni mtu ambaye unakuwa ni mtu ambaye unaishi maisha ya udhaifu, asikuone ni mtu unaishi katika hali ya nguvu. Na ndio maana watu wengi huwa wakati mwingine wakikutana katika hiyo hali wanaona kabisa kwamba ni jaribu. Kuna vitu vingine mtu wa Mungu sio jaribu, vitu vingine shetani anavileta tu, anavileta ili kukuzubaisha. Wewe unasema tu kwamba ni wakati wangu unapitia. Hapana, yamkini sio wakati wako huo wa kupitia. Yamkini kuna namna ambavyo ushindi wako ulishatangazwa na Yesu alikuambia wewe utafanikiwa, lakini kwa sababu wakati mwingine unaruhusu tu hiyo hali ipite kwenye maisha yako bila kusimama imara, unajikuta miaka yote uko hapo, unasema ni maisha ambayo Mungu amekusudia niishi. No, sio maisha ambayo Mungu amekusudia. Kama Mungu tu mwenyewe anasema mawazo unayokuwazia ni mawazo ya amani na kukupa tumaini siku zenu za mwisho. Na wakati mwingine anasema ya kwamba mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Uwe na uhakika Mungu wetu ni Mungu ambaye anakusudia siku zote wewe uwe katika maisha ya hali ya juu, uwe katika maisha ya kustawi, uwe katika maisha ya kufanikiwa. Au ukienda kusoma kitabu cha Yoshua, alikuwa anamwambia Yoshua, sitakupungukia wala kukuacha. Kwa lugha nyingine, maana kwamba hata Hatakuacha kwenye eneo lolote, bali utazidi kuwa mshindi. Maana kwamba ukiwa na Mungu, ukimtegemea Mungu, wewe maisha yako ni ya ushindi. Kwa hiyo katika maombi haya tutasimama kwa imani, tutaomba na kutangaza kwamba hatutashindwa bali tutashinda. Hatutashindwa na changamoto za maisha, hatutashindwa na majaribu, wala hatutashindwa na mipango ya adui. Tunamtegemea Mungu ambaye hupigana vita vyetu na kutupa ushindi katika kila hali. Tunapoomba tunaamini kwamba kwa jina la Yesu kila mlima utashushwa, kila kikwazo kitaondolewa, na kila vita vitageuka kwa ushuhuda, vitageuka kuwa ushuhuda, vitageuka kuwa ushuhuda. Kwa hiyo ninataka nikuambie kwamba leo tunapoomba kwa ujasiri na imani, tukijua kwamba Mungu wetu ni mshindi, tukijua kwamba Mungu wetu ni mshindi, hakuna ambalo haliwezekani kwa Mungu, hakuna ambalo haliwezekani kwa Mungu. Leo tunapoomba, ninaamini ya kwamba hilo eneo utashinda, hilo eneo utashinda. Adui wakati mwingine anakuwekea kizuizi, anakuwekea kikwazo, anakuwekea kikwazo, na anapokuwekea kikwazo, yeye anaweka hicho kikwazo kwa lengo la kukuzuia wewe usione mema yako, usione ushindi wako. Tunapoomba, omba kwa ujasiri, omba kwa imani, umwambie Mungu, ile eneo ambalo umeniweka nitashinda na zaidi ya kushinda, ile eneo ambalo umeniweka nitastawi zaidi ya kustawi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekusudia wewe uwe mshindi, amekusudia wewe mshindi, amekusudia wewe uwe wa juu. Anasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 57, ukisoma vizuri anasema, lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo, atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbuka hapo mwanzoni nimekuambia kwamba tutashinda katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapoomba kwa jina la Yesu Kristo, tunatamka ushindi kwenye eneo lolote la maisha ya kwetu, tunatamka ushindi kwenye eneo lolote la maisha ya kwetu. Na tunapotamka ushindi, tuwe na uhakika lazima kuwa tuwe washindi. It is must to be the winner in everywhere. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mkuu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa, ni Mungu ambaye hajawahi kuruhusu mtu ashindwe. Kwa nini? Yule yoyote anayemtegemea Mungu lazima awe mshindi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama unamtegemea Mungu, lazima leo uinue imani yako, uombe kwa jina la Yesu, umwambie Mungu, ninahitaji ushindi kwenye hili eneo. Mungu, ninahitaji ushindi kwenye hii nafasi. Mungu, ninahitaji ushindi kwenye hili eneo ambalo umenipa. Ninahitaji ushindi kwenye eneo la afya yangu. Yamkini ugonjwa tu kila wakati ukipata kitu fulani, ukipata fedha, ukipata nafasi fulani, unashangaa kuna roho zinakuja kwa ajili ya kukuzuia wewe usipige hatua. Wakati mwingine unajikuta una maono makubwa, una project nyingi za kufanya, lakini adui anakuja wakati mwingine anaanzisha mikakati yake ili kusudi wewe uweze kushindwa kwenye hilo eneo. Nataka nikwambie leo tutakapoomba, Mungu ni mwaminifu, yeye anasikia, yeye anasikia. Na kwa kuwa yeye anasikia, tuwe na uhakika lazima tushinde, tuwe na uhakika lazima tushinde. Ukisoma kitabu cha Isaya 41:10 anasema usiogope, maana mimi ni pamoja na wewe, usifadhaike. Kwa hiyo kama Mungu anatuambia sisi watoto wake tusiogope, yupo pamoja na sisi, tuwe na uhakika akiwa na sisi tunashinda kwenye eneo la kiuchumi, tunashinda kwenye eneo la kiroho, tunashinda kwenye eneo la kifedha, tunashinda kwenye eneo la kiafya. Kwa nini amesema tusiogope wala tusifadhaike? Kwa sababu yupo pamoja na sisi ili kutupigania, ili kutushindania, ili kututia nguvu, ili pia aweze kutusaidia. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 4, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 4, Torati 20:4 anasema, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye anayekwenda pamoja nanyi ili kupigana kwa ajili yenu dhidi ya adui zenu na kuwaokoa. Kwa hiyo Mungu wetu Yesu Kristo anaenda kupigana pamoja nasi ili anaenda pamoja nasi ili apigane kwa ajili yetu. Anaenda kutupigania. Baba yetu wa mbinguni Yesu Kristo anaenda kutupigania dhidi ya adui zetu ili kutuokoa, kwa lugha nyingine ili tuweze kuwa washindi.
Akituokoa maana kwamba sisi tunakuwa washindi. Kwa hiyo unapoomba kwa jina la Yesu, Yesu Kristo anakupa neema ya kushinda. Yesu Kristo anakupa nguvu ya kushinda. Kwa hiyo mimi na wewe tunapoingia kwenye maombi, tuombe, tumwambie Bwana tunahitaji ushindi kwenye hili eneo. Omba kwa ujasiri kijana mwenzangu, omba kwa ujasiri mama yangu, omba kwa ujasiri baba yangu. Unapoomba kwa ujasiri, uwe na uhakika kuna ushindi unakuja, lazima huo ushindi uje. Kwa hiyo leo ninaamini ya kwamba, ninaamini kuna mtu anavushwa, kwa sababu tukiomba kwa jina la Yesu, Mungu atakuvusha kwenye hilo eneo. Utaona jinsi ambavyo mlango wa Mungu unapofunguka kwenye maisha yako, utaona jinsi nguvu za Mungu zinapokuja kwenye maisha yako, zinapokuja kwenye hilo eneo ambalo unatamani Mungu ajidhihirishe, unatamani Mungu akusaidie, unatamani Mungu akupiganie, unatamani Mungu akutetee. So I believe you gonna go to be the champion, to be the winner in each of the everything ambayo unatamani Kristo Yesu aweze kukusaidia, ama unatamani Mungu aweze kukuwezesha kwa jina la Yesu Kristo. Zaburi 60:12, kwa msaada wa Mungu tutatenda kwa ushujaa, maana ndiye atakayewakanyaga adui zetu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana ndiye yeye atakayekanyaga adui zetu. Kwa hiyo tuamini, kwa sababu ya msaada wa Yesu Kristo tutatenda makuu. Kwa msaada wa Mungu aliye hai tutatenda makuu. Kwa msaada wa Mungu tutashinda na zaidi ya kushinda, tunashinda na zaidi ya kushinda, tunashinda na zaidi ya kushinda. Ingia tuanza kuomba, anza kuomba kwa jina la Yesu. Omba tu kwa imani, omba kwa imani, kiri ushindi, kiri ushindi kwa imani. Unapokiri ndivyo inavyokuwa, unapokiri ndivyo inavyokuwa, unapokiri ndivyo inavyokuwa. Baba, katika jina la Yesu, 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 ninapokea neema ya kushinda kila vita ninayokabiliana navyo, ninayokabiliana navyo. Napokea neema Kristo Yesu ya kushinda vita ambayo ninakabiliana nayo kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninaomba hiyo neema Bwana, ninaomba hiyo neema Bwana ya kushinda kila aina ya vita ambayo ninakabiliana nayo, ya kushinda kila aina ya vita ambayo ninakabiliana nayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nijalie hiyo neema, nijalie hiyo neema ya kushinda kila aina ya vita ambayo ninakabiliana nayo, ya kushinda kila aina ya vita ambayo ninakabiliana nayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba unijalie hiyo neema, ninaomba unijalie hiyo neema ya kushinda kila aina ya vita, ya kushinda kila aina ya vita ambayo ninakabiliana nayo kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nijalie hiyo neema e Bwana, nijalie hiyo neema, nijalie hiyo neema Bwana, maana umesema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 4, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye anayekwenda pamoja nanyi ili kupigana kwa ajili yenu dhidi ya adui zenu na kuwaokoa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, e Mungu wangu, e Bwana, nijalie hiyo neema, mjalie mtoto wako hiyo neema ya kupigana hiyo vita, ya kupigana hiyo vita ambayo Bwana, neema ya Bwana ya kupigana hiyo vita, kila vita ambayo anaikabiliana nayo Bwana, mpe neema ya kupigana hiyo vita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jalie hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Tujalie Bwana hiyo neema, tujalie hiyo neema ili tuweze kushinda kila aina ya vita, kila aina ya vita, kila aina ya vita ya adui zetu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninatamka, ninatamka hiyo neema ije ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ya kushinda kila vita, ya kushinda kila vita ambayo ninayokabiliana nayo katika majira yoyote, katika dakika zozote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema, neema hiyo.
Neema ije ndani yangu, hiyo neema ije ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo neema, hiyo neema iweze kuwa ndani yangu, iweze kuwa ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, ninatangaza ya kuwa sitashindwa na hofu, mashaka wala kukata tamaa, kwa maana Mungu yuko pamoja nami, kwa maana Mungu yupo pamoja nami. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza hakuna hofu itakayonishinda tena, hakuna mashaka yatakayonishinda tena, hakuna magonjwa yatakayonishinda tena, hakuna udhaifu utakaonishinda tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana Bwana yu pamoja nami. Sawa sana kitabu cha Isaya 41:10 ambayo inasema usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza hofu haina nafasi, mashaka haina nafasi, woga wote hauna nafasi, roho yoyote ile ambayo inaleta hofu kwenye maisha yangu haina nafasi tena, haina nafasi tena. Ninatangaza kushinda, ninatangaza kushinda. Hakuna ugonjwa utakaonishinda tena, hakuna ugonjwa utakaonishinda tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, achilia ushindi wako, achilia ushindi wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninatangaza ushindi juu ya hiyo hofu ambayo imeleta madhara makubwa kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, kwenye mawazo yangu, kwenye maono yangu, kwenye kila eneo. Oh, ninatangaza, ninatangaza, ninatangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, kila kikwazo, kila kikwazo kinachosimama mbele ya maendeleo yangu, mbele ya maendeleo yangu, mbele ya maono yangu, mbele ya maono yangu, mbele ya mipango yangu, oh, na kianguke katika jina la Yesu. Kikwazo chochote, kikwazo chochote kinachosimama mbele yangu, kinachosimama mbele ya elimu yangu, kinachosimama mbele ya huduma yangu, kinachosimama mbele ya uchumi wangu, mbele ya biashara yangu, mbele ya chochote kile, oh, kwa jina la Yesu Kristo, hivyo vikwazo, hivyo vikwazo, hivyo vikwazo, hivyo vikwazo vinavyosimama mbele ya kile ambacho kinachonipa amani, kinachosimama mbele ya kile ambacho kinachonipa fursa, kinachonipa watu sahihi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hicho kikwazo, hicho kikwazo, kikwazo maneno, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kikwazo hofu kiondoke, kiondoke kwa jina la Yesu, kianguke kwa jina la Yesu. Kikwazo chochote kile, kikwazo chochote kile kinachozuia spidi yangu, kinachozuia spidi yangu, kinachozuia spidi yangu, kwa jina la Yesu na kiangusha, na kiangusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu, na kiangusha hicho kikwazo, na kiangusha hicho kikwazo kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kikwazo cha adui kilichosimama kwa muda mrefu mbele ya maono yangu, kilichosimama mbele ya mipango yangu, na kiangusha, na kiangusha, na kiangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kiangushe hicho kikwazo, kiangushe hicho kikwazo, kiangushe hicho kikwazo, kiangushe kwa jina la Yesu, kiangushe kwa jina la Yesu, kiangushe hicho kikwazo, hicho kikwazo. Hakina mamlaka, hakina mamlaka ya kuzuia baraka za kwangu, ya kuzuia neema ya kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kiangusha, na kiangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hivyo vikwazo vinavyozuia kuinuka kwangu, vinavyozuia ushindi wangu, vinavyozuia mema yangu, na kiangusha, na viangusha Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hivyo vikwazo, hivyo vikwazo na viangusha saa hii, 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 na viangusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, na viangusha, na viangusha, na viangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na viangusha, na viangusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kikwazo kinachomzuia yule binti, yule kijana wa kiume, yule mama, yule baba wasistawi kwenye maeneo yao, na viangusha hivyo vikwazo, na viangusha hivyo vikwazo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Oh, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu natangaza ushindi na juu ya kila mpango wa adui unaolenga kuharibu maisha yangu, natangaza ushindi, natangaza kushinda juu ya kila mpango wa adui unaolenga kuharibu maisha yangu, unaolenga kuharibu familia yangu, unaolenga kuharibu kusudi la kwangu, unaolenga kuharibu yale maono yangu, kwa jina la Yesu tangaza ushindi, tangaza ushindi, tangaza ushindi saa hii, tangaza ushindi saa hii, tangaza ushindi saa hii juu ya hiyo biashara, tangaza ushindi saa hii juu ya hiyo kazi, tangaza ushindi saa hii juu ya hiyo ofisi yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu natangaza ushindi juu ya huyo adui, juu ya huyo adui anaolenga kuharibu, anaolenga kuharibu nafasi ya kwangu, anaolenga kuharibu familia ya kwangu, anaolenga kuleta hasara, kwa jina la Yesu natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo natangaza ushindi saa hii, natangaza ushindi saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi, ninatangaza kushinda, ninatangaza kushinda kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali popote ambako adui analenga kuharibu, analenga kudumaza, ninatangaza ushindi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sawa sawa na neno la Warumi 8:37, lakini zaidi katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Oh, nitashinda, nitashinda kwenye hilo eneo, ninatangaza ushindi kwenye hilo eneo kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninatangaza kushinda kwenye hilo eneo, ninatangaza kushinda kwenye hilo eneo kwa damu ya Yesu. Nakataa kushindwa tena, nakataa roho yote ile inayoleta udhaifu, inayoleta udhaifu au uharibifu kwenye eneo la kwangu, ili nishindwe, ili nishindwe. Ninatangaza leo kushinda, ninatangaza leo kushinda kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninatangaza kushinda, ninatangaza kushinda, ninatangaza kushinda kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninatangaza kushinda, ninatangaza kushinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie kushinda kwenye eneo hile, ni kushinda kwenye eneo la kiuchumi, kushinda kwenye eneo lolote lile ambalo wakati mwingine kwa muda mrefu niliona kama majaribu, kumbe wakati mwingine ni wakati niliona ya kwamba hapo sitaweza kushinda. Oh Bwana wa majeshi, leo ninainuka kwa ujasiri, ninaomba unisaidie, leta msaada wako, maana neno lako linasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, na atawakanyaga adui zetu, na atawakanyaga adui zetu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mahali popote.
Ambalo nilitangaza, ambapo nilitangaza ya kwamba nitashindwa, ya kwamba nitashindwa. Leo ninasimama kwa ujasiri kwa jina la Yesu, ya kwamba nitashinda, ya kwamba nitashinda kwa jina la Yesu, kwa msaada wa Mungu, kwa msaada wa Mungu nitashinda, kwa msaada wa Mungu nitashinda tena, nitashinda tena kwa msaada wa Mungu. Ninatangaza ushindi kwa msaada wa Mungu. Ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi kwa msaada wa Mungu. Ninatangaza kushinda kwa msaada wa Mungu. Ninatangaza kushinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza kushinda kwa msaada wa Mungu aliye hai. Ninatangaza kushinda kwa msaada wa Mungu aliye hai. Ninatangaza kuinuka kwa jina la Yesu. Ninatangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana, ninaomba nipe ujasiri wa kukabiliana na changamoto yoyote bila kuogopa wala kurudi nyuma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana kwa muda mrefu hofu ilisababisha mimi nirudi nyuma. Leo ninaomba ujasiri wa kukabiliana na kila aina ya changamoto, ya kukabiliana na kila aina ya changamoto ya adui bila kurudi nyuma kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi kwenye hiyo changamoto, kwenye hiyo changamoto, bila kuogopa, bila kuogopa. Leo kwa jina la Yesu ninatangaza, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo ninashinda, ninatangaza kushinda kwenye hiyo biashara, ninatangaza kushinda, kushinda kwenye hiyo huduma, ninatangaza kushinda kwenye hiyo vita ambayo adui aliinua kwenye uchumi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, naomba utusaidie. Ninaomba utusaidie Bwana, ninaomba utusaidie Bwana, katika jina la Yesu na kwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatangaza ushindi, ninatangaza kushinda katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, ninaishinda hiyo dhambi, ninaishinda hiyo dhambi kwa jina la Yesu, ninaishinda hiyo tabia kwa jina la Yesu, ninayashinda hiyo maneno kwa jina la Yesu, ninaishinda hiyo hasara kwa jina la Yesu, ninashinda hiyo magonjwa kwa jina la Yesu, ninaishinda kila roho yote ya udhaifu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninashinda kupitia jina la Yesu. Oh, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu ninashinda kila roho yoyote ile ambayo inanirudisha nyuma. Leo ninaishinda kila tabia yote ile inayorudisha maisha yangu nyuma, ninaishinda kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi mahali popote ambako nilikiri kushindwa. Leo ninatangaza ushindi, leo ninasimama kwa ujasiri na kutangaza ushindi. Adui yangu sikia, leo ninasimama kwa ujasiri na kutangaza ushindi. Ninasimama kwa jina la Yesu, natangaza ushindi, natangaza ushindi mahali popote, mahali popote ambako niliruhusu kushindwa. Leo ninasema ya kwamba nitashinda, nitashinda mahali popote ambako nilikiri ya kwamba sitaweza. Leo ninakiri ya kwamba nitaweza kwa jina la Yesu, nitashinda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali popote, mahali popote ambako nilisema ya kwamba sitafika, ninasema kwa jina la Yesu nitafika, kwa sababu yupo ambaye ndani yangu ameniambia nisiogope wala nisifadhaike. Yupo pamoja nami, hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, ninatangaza kila milango ambayo ilifungwa kwa sababu ya kushindwa kwangu, kila milango ambayo adui alifunga kwa sababu ya kushindwa kwangu, leo ninatangaza kwa jina la Yesu, hiyo milango ifunguke, hiyo milango ifunguke, hiyo milango ifunguke, hiyo milango ifunguke, hiyo milango ifunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina La Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, hiyo milango iliyofungwa itafunguka, itafunguka kwa uwezo wa Mungu wangu aliye hai, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ninatangaza jambo lolote, jambo lolote ambalo niliona kushindwa, ambalo niliona kushindwa, oh, ninatangaza leo kwa jina la Yesu, sitashindwa tena, sitashindwa tena, sitashindwa tena, halitanishinda tena kwa mamlaka ya jina la Yesu, halitanishinda tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi, ninasimama kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu ya kwamba nitashinda, nitashinda, nitashinda tena kwa jina la Yesu. Mahali ambako alisema sitatawala, leo ninasimama kwa ujasiri, ninatawala, nitatawala na kumiliki. Mahali popote ambako walisema sitaonekana, oh, ninasema kwa jina la Yesu nitaonekana nikistawi. Natangaza ya kwamba nitaonekana nikistawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali popote ambako walisema ya kwamba sitasimama, ninasema kwa jina la Yesu, oh, nitasimama, nitasimama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Oh, nitashinda na zaidi ya kushinda, nitashinda na zaidi ya kushinda. Oh, kwa jina la Yesu nitashinda zaidi ya kushinda, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Mahali popote ambako udhaifu uliwahi kuonekana, leo ninasema kwa jina la Yesu, huo udhaifu uondoke, huo udhaifu uondoke kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ee Yesu mwana wa Daudi, nisaidie kwenye hilo eneo, nisaidie kwenye hilo eneo, nisaidie kwenye hilo eneo, nisaidie baba yangu, nisaidie baba yangu, nisaidie baba yangu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu kwenye eneo lolote, tutatenda makuu kwenye sehemu popote, tutatenda makuu kwenye sehemu popote, tutatenda makuu mahali popote, tutatenda makuu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kiri mtu wa Mungu ushindi, kiri ushindi, kiri ushindi kwenye eneo lolote, kiri ushindi. Biblia inasema kwa moyo mtu amini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kiri ushindi kwenye hilo eneo, kiri ushindi kwenye hilo eneo. Kiri ushindi, kiri ushindi, kiri ushindi. Ukikiri na kuwa, kiri kwa imani, kiri kwa imani, kiri ushindi kwenye hilo eneo, kiri ushindi hata kama saa hii uone, lakini kiri ushindi kwa sababu katika ulimwengu wa roho inaonekana, katika ulimwengu wa roho inaonekana. Biblia inayosoma inasema ya kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia. Oh, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Umesikia neno la Bwana linasema ya kwamba utashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Oh, kiri ushindi sasa, kiri ushindi, kiri ushindi kwenye hilo eneo, kiri kwa imani, kiri kwa imani, kiri kwa imani, kiri kwa imani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakiri ushindi mahali popote ambako niliwahi kujiona dhaifu, mahali popote ambako niliwahi kuona kwamba hapa nitashindwa, mahali popote ambako niliwahi kuona ya kwamba nitaishia njiani, leo ninakiri ushindi, ninakiri ushindi kwenye hilo eneo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakiri ushindi sai, ninakiri ushindi sai, ninakiri ushindi sai. Mwana wa Mungu, kiri ushindi, simama, kiri ushindi, simama, tembea, kiri ushindi, kiri ushindi, kiri ushindi kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nitashinda na zaidi ya kushinda, nitashinda na zaidi ya kushinda, nitashinda na zaidi ya kushinda kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakiri ushindi, ninakiri kushinda, ninakiri kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakiri ushindi leo, ninakiri ushindi leo. Oh, sitakuwa dhaifu tena, sitakuwa dhaifu tena, sitakuwa yule yule tena, sitakuwa yule yule tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, maana maisha yangu hayatakuwa vile tena, maisha yangu hayatakuwa vile tena. Oh, kwa jina la Yesu ninashinda, kwa jina la Yesu ninatawala, kwa jina la Yesu nitatawala, kwa jina la Yesu. Na ninatawala saa hii, ninatawala saa hii, ninatawala saa hii, ninatawala saa hii, ninatawala saa hii kwenye eneo lolote, kwenye eneo lolote ninakiri ushindi, kwenye eneo lolote ninakiri ushindi, kwenye eneo lolote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nitashinda na zaidi ya kushinda, nitashinda na zaidi ya kushinda, nitashinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu. Asante Yesu, maana unatembea nasi. Asante Yesu, maana unatembea pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Mahali popote ninatawala sasa, mahali popote ambako nilisema sitatawala, from now, from now, from now nina dominate, nina dominate kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninatawala, ninatawala hilo eneo ambalo adui alisema sitatawala. Saa hii ninatawala, saa hii ninatawala, saa hii ninatawala, saa hii ninatawala. Sema saa hii, saa hii, sio kesho. Now, now, now. Saa hii unatawala, muda huu unatawala. Usisubirie tena miaka hiyo ijayo. Kuanzia saa hii kiri kwa imani. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Oh, ninaamini ya kwamba saa hii ninatawala, ninatawala hiyo faida, ninatawala hiyo nafasi, ninatawala hiyo nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, maana saa hii roho ya ushindi ipo ndani yangu, roho ya ushindi ipo juu yangu. Hiyo roho ya ushindi iwe juu yangu saa hii, saa hii iwe juu ya yule binti, iwe juu ya yule mama, iwe juu ya yule baba, iwe juu ya yule kijana, kwa jina la Yesu. Tabia ya kushinda ndio tabia ya watoto wa kifalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa sababu maisha yetu yametawaliwa na ushindi, maisha yetu yametawaliwa na ushindi, maisha yangu yametawaliwa na kushinda, yametawaliwa na kushinda katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa sababu maisha yangu yametawaliwa na ushindi utokao kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninatangaza ushindi kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja. Ninatangaza ushindi kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja. Ninatangaza ushindi kwenye hiyo nafasi. Ninatangaza ushindi kwenye hiyo hali yako ya kiafya saa hii kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ukayashinda hayo magonjwa, ukayashinde hayo magonjwa kwa jina la Yesu. Ushindi ndio tabia yako, ushindi ndio tabia yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hakuna tena roho ya kushindwa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu watoto wako watashinda kwenye eneo lolote, watashinda kwenye nafasi yoyote. Asante Yesu kwa sababu hawa ndio washindi ambao umewakusudia kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Thank you Jesus, thank you my Father of the heaven. I will glorify your name in the mighty name of Jesus. Thank you Jehovah, thank you Jehovah. Amen. Mtu wa Mungu, wewe ni mshindi, you are the winner katika kila eneo, na utaona makuu ya Mungu, na utaona makuu ya Mungu. Hautakuwa dhaifu tena, Hautakuwa wa kufeli tena, hautakuwa wa kufeli tena. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, maisha yako hayatakuwa ya kinyonge, maisha yako hayatakuwa tena ya aibu. Hautabaki hapo ulipo, bali utaenda mbele zaidi kwa jina la Yesu. Ninatangaza maisha yako yatatawaliwa na kushinda, na zaidi ya kushinda, yatatawaliwa na ukuu wa kiungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu aibariki siku yako. Mungu aibariki maisha yako. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.